Zungumza sana hapa jana tukazungumza bwana da hizo milioni 5 mama ziongezee pale za wale jamaa zenu.
Nilijua nini ambacho kitachotokea, ndio maana akasema kama kuna uwezekano zile milioni 5 za ushindwa zetu, mfupa alioshinda fisi sisi tumeutafuna. Mama kama kuna uwezekano zile milioni 5 aziongeze huko ziwe 10, na kama kuna uwezekano mama zile 5 asitupe tu kwenye akaunti, atute hata Ikulu pale, ikikosekana Ikulu hata mjengoni tukatembee kidogo. Yanga anaenda mjengoni na muda bwana, mjengoni sina kujua kwa lakini domu.
Bwana, historia kubwa imeandikwa hapa katika dimba la Mkapa. Kwa mara ya kwanza Young Africans mnafunga hapa TP Mazembe. Ilikuwa ni tatizo la taifa. Sasa unawaambia nini sasa ambao wanakuja kukutana na Mazembe hapa ambao pia wameshindwa kumfunga?
Kwanza sisi tuambie kitu kimoja, sisi ndo mabingwa kuvunja miko. Wale watu ambao wanashindikana walete Yanga, sisi ndo mabingwa wa kuwafunga wale watu walioshindikana. Mazembe kafa na mtaka mwingine tena aje anakufa kama kawaida. Wote waliosumbata afu kama uwezekano. Kwani wale Raja wameondoka bado wapo?
Wameondoka.
Piga nao mechi. Nasikitika. Kesho wale kutoka sina mechi na KMC ya kwenye ligi. Kesho tungeomba TFF wawape tupatishane hata mechi ya mazoezi hapa. Imadi ujiandae na mechi ya KMC. Tuoneshe wenzetu kama wale Raja wa kawaida tu. Wao wenyewe tu wabovu, ndio maana Raja ameshinda goli 3 hapo jana.
Shukrani sana.
Sawa.
Dada mambo
Asiwe anaahidi wafungwa hela, hela, hela unamwahidi vipi mfungwa? Mfungwa ahidi hela, hela iahidiwe kwenye daraja, kwenye barabara, kwenye mambo ya shule na mambo ya kijamii kama TASAF. Bora hela ile angesema milioni 5 inaipeleka TASAF kuliko kwambia anaipeleka Simba. Saizi hela kuahidi timu pekee yake kuahidi hela saizi ni Yanga African. Tunashukuru. Tumetekeleza, tumeweza. Milioni 15 imeondoka. Mama Samia nadhani leo Ikulu alikuwa anaruka tu, mama wa Yanga. Asilimia 99 wanawake wote Tanzania.
Bwana, wiki tunaianzaje kwanza hiyo kesho?
Nini wiki?
Wananchi hiyo wiki mnaanzaje?
Mimi kesho naenda nyumbani kule Songea. Nadhani mlinitoa muda mrefu sana, nadhani mnafahamu mzee wa kanzu kutoka Songea. Sisi Yanga Afrika kesho, yani nakwambia babani kesho, sijui kama nitakula kitu. Nikija pale Mashara na Ngulugulu sijui kama nitakula kitu. Yaani nina furaha tele. Yaani hapa nilikuwa nauma malaria lakini mpaka saizi nimepona. Kuna mgonjwa mmoja nasikia huko Muhimbili akitaka sijui afanye operation mpaka saizi kapona. Yanga hii Simba niliwaambia, nyinyi mlikuwa mnacheza na timu ambazo sio za nje ya nchi. Eti mtu anacheza na timu kutoka Malawi. Sisi Songea tunaenda Malawi kwa bodaboda, tunaenda Msumbiji kwa bodaboda, tunaenda Angola kwa bodaboda. Walikuwa wanazifunga timu ambazo nchi yao wanakula ugali wa muhogo. Angola wanakula ugali wa muhogo, Msumbiji anakula ugali wa muhogo, sijui Malawi kule Nyasa anakula ugali wa muhogo. Hatimaye walipokutana wale wanakula halwa, je, mambo yamekuwaje na wale Waarabu ya kula hada ya kula ya habibi helwa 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 ya salasa. Tumekomboa nchi. Mama Samia tunakushukuru. Jana hela milioni 15 ilienda kule Morocco, ilienda Morocco, leo tumezirudisha Yanga Afrika. Zile paa zimeliwa. Na nakuomba rais ungeongeza milioni 5 zingine mpe golikipa Yanga. Golikipa Yanga akafanya kazi kubwa sana Djigui Diarra. Yule ndo na mkono, yani zamani kule Ujerumani kulikuwa na golikipa mmoja anaitwa mikono 1000 Oliver Kahn. Ndio huyo hapa.
Shukrani sana.
Asante.